Encroach akachukua Migingo juzi hapa, tukanyamaza.
Yes.
Museveni akaendelea akaendelea akakuja hapa akafanya vitu zake zenye anataka, tukanyamaza.
Akasema anachukua Kenya.
Akaingiza jeshi wake hapa kwa election akatupiga risasi, tukanyamaza.
Uganda Embassy saa hii.
Mr. Speaker, sisi kama the young youth of this country tunataka kusend warning to Museveni.
Hey, you are getting the members back.
Yes.
Museveni, usipo release watu wetu, tunakuja kuvotia Bobi Wine na kushinde na kutukutoe na mzee yako.
Comrade power!
Mr. Speaker, the last time I checked niliambiwa nisiongelee sijui nini kwa sababu mimi ni deputy speaker.
Ah.
Kama ni lazima nikuwe deputy speaker ndio nisiongee, ni heri niwache kukuwa deputy speaker.
Yes.
Ni heri niwache kukuwa deputy speaker. Mr. Speaker, mpaka tukuwe na sheria na mpaka tu protect watu wetu.
Reject.
Hii ni nchi yetu. Mr. Speaker, leo uta protect Museveni akishika mtu, kesho wewe ndio utashikwa.
Kesho ni wewe. I'm not protecting Museveni.
Kesho wewe ndio utashikwa.
Sija protect Museveni.
Mr. Speaker, sisemi wewe, hawa watu wanakuja kuongea hapa kutuambia ati sijui Kenya si kama wapi, si Kenya si kama wapi. Tuko na EALA yenye ni parliament ya East Africa ya inapitisha sheria, ilipitisha hata visa.
Yeah. Yeah.
Hatuna visa, unaingia Uganda vile unataka, unaingia Tanzania vile unataka. But huwezi shika watu wetu. Juzi tukishika Besigye hapa, wakishika Besigye wao ndio walinini, walipiga kelele huko. Release watu wetu ama tutahaki hiyo server yako Museveni, hatukuogopi bwana. We are not afraid of you. Wacha kutupima. Na hiyo vitu zenye mnafanya Uganda hamuwezi fanya Kenya. Sisi tutakuambia tuma jeshi, tuma polisi, tuma nani.
Wewe ni mwoga kama mwanaume.
Tutakwambia hey, order, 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 order.
Order bana. Member, you are so agitated.
Order.
Why? Why are you agitated?
Hii Kenya si kama yako. Country yako umerule for more than 40 years. Sisi huku president apitangi 10 years. Tunakuon Museveni, umenikasirisha sana sana sana.
Umekaisha Kenya.
Na ukiendelea hivi Migingo yetu tutawatoa na mutaenda kabisa.
Yes.
Na muache ujinga.
Haya.
Tukirudi kwa hii mambo ya media, Mr. Speaker.
Ya, wewe mzee.
Order.
Hey.
Mr. Speaker,
Ndio ongea.
Mr. Speaker, hapa tuko na media kubwa kubwa sana. Tuko na Mutembei hapa, tuko na Kenya News hapa, na wale media wenye zae.
Unaona? I'm annoyed now. Sasa mnanikasirisha bana.
Order. Order.
Order mzee. Mzee, ni namba unataka kupeana? Utapeana namba. Utapeana namba kwa media, sawa? Lazima utaongea. Oe, honorable members.
Mr. Speaker, serikali ya Museveni kwanza, hata kabla hata sijakuja kwa media, kila mtu ni mzee.
Yes.
Wakikuwa kwa meeting wote wanalala, wakipitisha sheria wanapitisha kama wamelala, wanadhani kitu inafanyika Uganda itafanyika hapa. Wewe tunawaambia nyinyi, wacheni upumbavu. Sasa tukikuzia media, tuko na media kubwa kubwa hapa, na wale, hii ni nyumba ya siasa. Na Mr. Speaker, wa media wakikatazwa kuja hapa ama mtu akiwa influencer kuja hapa ni siasa. Tutadeal nayo kisiasa. Kuna problems zinasolviwa politically.
Wewe nganga. Nganga na nani?
Tuko kwa siasa. Mukitaka kuacha kukuja wacheni, tuko na media zenye zitasikiza watu. Na asanteni kwa hizi media zenye ziko hapa.
We support them.
Na mukitaka tuwalipe, hatuna pesa. Acheni upumbavu.
Tutawalipa kama fikiria tuna pesa.
Eh?
Tutawalipa.
Wazee wawili wanajifanya.
Si hawa wale wenye wamekataa kukuja, wenye wameboycott, mnataka tuwalipe. Hatuna pesa, msikuje.
We protect Mutembei and the rest.
Yeah, Protect Mutembei na nini Kenya News Online.
Mutembei is there. Yeah.
By the way, huyu alinieditia video jana vizuri sana. And tunataka watu wenye wanakuja hapa, kii ni win-win situation.
Yeah.
Tunawapatia content, wanatupatia hiyo fame hapo nje. Na sasa nyinyi kama mnataka ati sisi tuingie kwa mfuko, under my leadership na leadership ya speaker haitawezekana.
Haiwezekani.
Msikuje. Tutoe pesa wapi? Tuwapatie kwa nini? Content yenyu mkiuza mnatupatianga pesa? Sisi hatutapatiana pesa ukuje hapa. Asanteni Mutembei na the rest kwa kukuja hapa kwa kutushughulikia. Hao watu wengine kaeni nyumbani, mkae huko kabisa.
They are welcome wakijifikiria. If they reinvent themselves, they are welcome.
Na wakifikiria mambo ya pesa
Ah, pesa hiyo nayo hapana.
mtajua.
Lakini let me support you. Kuna mtu anakaa kwa hoteli. Analipa hii media ingine. Hapa used to have more than 10 media houses.
Exactly.
Sasa juu hairidhiki ya kwamba the young leadership in this parliament is upcoming.
Anawalipa, anawaambia be interviewing people huko kando kando. Hii bunge si ya wazee wawili.
Yes.
Hii bunge si ya watu wawili.
We Nganga na nani?
Hii bunge iko na vijana wanataka kuinuka.
Kiberenge na Nganga.
My friend, don't mention them.
Kiberenge and Nganga.
My friend, hii bunge lazima tuinuke sisi wote.
That nonsense we are not going to allow.
It's a win-win situation.
Thank you.
So tushikiliane. Sawa sawa media.
Tushikiliane. So thank you so much.
We must mention him.
Mmenikasirisha mpaka nimesahau mimi ni speaker.
No.
Lakini Mr. Speaker, tomorrow, kesho ndio nitafanya acceptance speech. Leo siko kwa hiyo mood, wamenikasirisha Museveni na media. Mumenikasirisha sana. So let me please postpone my acceptance speech for tomorrow. So kesho ndio tutakuwa na ile acceptance speech ya Deputy Speaker. Order.
Order members, order members, order members.
Na kila siku pia sisi wanabunge pia naomba Mr. Speaker, tukishawekelea kikao hapa, hii mambo ya kukaa hapa kando kando, mnaongea na nguvu, mnaongea na nguvu, mnaongea na nguvu, tutulieni, tusikieni, tukaeni kwa kikao.
Gen Z.
Asante sana Mr. Speaker.
Asante sana Mr. Speaker.